Mexico or Mexico and the United States of America. Yes, now I'm not alone in this particular segment. Imagine only presidents and the winning teams of the FIFA World Cup are the only ones allowed to carry this cup or this trophy. And the only other person is Tony Kwalanda on Sports Extravaganza. Of course, Isaac, ni nini ni nini? Siwezi kakupea kikombe, Isaac. Of course, I'm not alone in studio. Isaac ako hapa hivi ananiangalia vibaya vibaya, anataka kuongea nyasi. I will not allow him to speak grass to me right now. Isaac Sawanga, karibu sana. Niko na Wesley Kibet pia, ako pale kwa hiyo kona ametulia na amevaa jezi ya Germany. He's believing in Germany. Niko na Dennis Madheka. Madheka amesema yeye na France atakufa nao, amevaa le blue. And then of course my very good friend Kelong amesema yeye na Brazil, yeye na Vinicius WhatsApp group ni moja until one of their groups or one of their teams wins. That's the only time they'll hold this trophy. That means on the 19th of July. Saa hii wao wafanye tu kazi yao ya kuongea. Karibuni sana, gentlemen.
Asante.
It's good of course to see you. Now Isaac Sawa, sasa niambie, games zimepigwa mingi sana jana.
Yo, yo.
France ikakomonga team C ya Norway. Senegal wakakomonga mtu mabao mingi, and their goal difference of course will count a huge way in their qualification around 32. Alafu pia nani mwingine, Egypt sneaked through. What was your highlight yesterday night for the team? And remember, I understand about 7 African teams have qualified for the round of 32. Wewe unaonaje hizo mavitu? Egypt wako ndani, Ivory Coast wako ndani, Senegal, Chubwi, Cape Verde.
Nayo nayo. To start kwanza, thank you for this chance once again.
Karibu sana Isaac.
Tuko hapa ndani ya Sport Extravaganza na kuanza sana tutasema kwanza kongole for the African team that wamemake kwa round of 32.
Karibu. Yes.
Na tunasema kuna zile ambazo bado zijamake, bado zinangoja huyu apige ule mwingine apige mwingine, na bado tutasema for the African, also for the Morocco. Morocco bado wanaendelea kujiprove kuwa they are the kings of Africa.
Yes.
Na pia bado wanaendelea kuonesha kuwa they didn't make to semi-final the last World Cup in Qatar, but wako hapo by kucompete, not to participate.
Yes, nakwambia.
Yeah.
And of course, wewe umesema timu yako unabaki nayo ni gani ya majuu?
Team CU.
Umesema wewe na Portugal.
Portugal. Ai, si tuliwa prove wrong.
Sasa Uzbekistan ni timu ya prove watu wrong wewe.
Tuliwa prove wrong.
Timu ya msituni.
Uzbekistan.
Mlisema oh, aje.
Pigeni Colombia leo.
Madheka Umsa anasema nini?
Hata Burundi ajulikana sana kushinda hiyo.
Ukifika Uzbekistan.
Unajua kusema kuhusu Uzbekistan, ili 2011 walikuwa kwa Austria Cup, walifika semifinal wakatolewa kwa Asian Cup, I mean, wakatolewa na Austria. So si ati sio ati ni timu ambayo mnaweza sema ati ni ndogo, na pia kuqualify hapo ingekuwa ni ndogo hata si Kenya tungekuwa hapo.
Yesu ni Bwana.
And that's why tuliwapiga, tuliapa ku approve. Na ukiangalia sisi kama Portugal tume after hiyo game postmortem inafanywanga after post match. Tulikaa chini, ukiangalia kuna clip ilikuwa inaenda viral, wachezaji wa Portugal wamekaa chini wana revise hiyo game. Hiyo inamaanisha nini? Next game ambao watacheza na Colombia, wanaenda zinaenda lazima waende kupata ushindi, na sisi kama team CU tuna believe tushapunguza, yenu iko 5, sisi tuko na 2.
We, huyo ni Isaac Sawanga mwenyewe hapo kwa sports analyst. Amesema yake na tumemsikia yeye na mtu yake ya CR7. Yeye na Georgina Rodriguez WhatsApp group moja kwa ma social media, tafuta huyu yeye na Georgina Rodriguez bibi ya CR7 wanafuatana, they follow each other. Madheka, wacha tukianza of course na hiyo game. I know there's a lot of stories about the GOAT, Lionel Messi, Maradona, Cristiano Ronaldo,
Ndio hiyo.
Argentina, Brazil, Portugal. Hii wiki kumekaaje kwako?
Hii wiki imekuwa na msisimuko. Kitu cha kwanza, asante.
Karibu.
Nashukuru. Hii wiki imekuwa na msisimuko na tumeona Waafrika, sisi kama Waafrika tumeona nchi zetu zikijikwamua katika mechi ya pili na ya mwisho ya tatu.
Sana.
Tumeona vile wamecheza na tunatarajia hapo round of 32 watafanya vizuri zaidi, sababu ukiangalia hizi mechi za tatu za mwisho nchi zote za Kiafrika zimeonyesha juhudi njema na zimeonyesha ukakamavu wa kucheza soka. Upande wa Portugal. Portugal bado Wako bado sana yani. Kusema ule ukweli. Ukiangalia venye wanatakikana kucheza, sivyo wanavyocheza. Hata Uspanyola pia wana hiyo shida pia. Portugal wakiwa na Ronaldo wao, mi sioni kitu. Sababu kitu cha kwanza nakwambia ukweli, mwenzangu Isaac ni Mportugal.
Niambia.
Lakini namwambia ukweli, kuama atahama, aanze kusanya mapema, aoshe
Atahama tu.
Timu ingine.
mfuko.
Asonge.
Sababu Colombia, sikudanganyi leo. Kisoka, historia ya soka, Colombia ni watoto kwa nini kidogo.
Kwa Portugal.
Portugal ni wazito, ni wazuri kidogo.
Yes.
Lakini kwa saa hii ile Colombia ni wakali sana. Ule mchezo wanacheza mchezo mwingine wa kuriot watu vibaya sana. Kuanzia namba 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hawa watu wanakuja kama umeme yani.
Yes, kweli.
Kwa hivyo sio mchezo. Kwa hivyo Ronaldo mimi sioni. Ronaldo amepata goli sijui ni 2 akicheza na timu ya msituni kama sijui. Unaona, nataka tu awe kama Messi anacheza na Algeria. Algeria iko solid, ni timu nzuri, ni nchi nzuri kiball. Unaona na Messi alipata nini hat-trick. Si kama Ronaldo anafunga bao 2 wakicheza na timu ya kichochoroni, hata nini Kibera United iko afadhali bana.
Hapana, lakini unapata the last time
Unasema Roro hawezi funga against Kibera Black Stars.
Hakuna, hawezi.
mnapata the last time mlikuwa mnasema oh, Roro ndiye ana control ile game ya Portugal, but ulipata ile kuna ile free kick ilipigwa na nani, ile free kick ilipigwa na Nuno Mendes. Na pia unapata ile creativity ambayo sasa hii Portugal wanaipiga, si hata wanategemea Roro kuscore. Roro alipiga mbili peke yake, lakini tulienda kushinda 5-0. At the same time unapata sasa hii hawategemei Roro sana. Ile time ya Congo Roro ndiye alikuwa the key player kwa hiyo game. Lakini sasa tunapiga na Nunes, tuko hapo na Vitinha, tuko na Chris,
Bwana tu kwa game Isaac, bwana tu kuwaona wakati wa
Wapea kiburi.
tuko na Bruno at the same time mazee.
Morocco.
Sasa hii hatuwezi tegemea CR7.
DRC not Morocco, yes.
Hapo yako tu kuvuruga. Na mimi nawaambia sasa tuna study game yetu. Game yetu, plan yetu ni tumejel wachezaji, si wale wazee peke yake. Colombia sasa hapo unategemea nani? Key player hapo labda Diaz hapo mbele peke yake. Sisi hata sisi tutakuja hapo sasa, hata usishangae leo Ronaldo asianze hii game ya Colombia.
Hapo ndo mtakuwa na hopes.
Kelong. Hao watu wanasema nini bana? Of course tumeona Kelong, tumeona cheki venye wiki imeenda, timu zisha qualify, zingine zimeishia home, kina Saudi Arabia, Iran ndio hao wameenda, Qatar wameenda.
Aha.
Jana Egypt kwa tundu ya sindano ama sinando. Hata ni kama walibebwa na referee, nasikia kulikuwa na controversy hapo hivi na hivi.
Hiyo offside goal.
Refereeing, match officiating imekuwa na mambo mingi. Wewe Kelong, highlight yako hii wiki imekaa vipi?
I think thank you very much, Tony.
Karibu.
Hii wiki imekuwa one of the best days for football fans.
Yes.
People were saying that the group stages are normally boring, but this time it has delivered, it has lived to the hype.
The last bit.
Tumeenjoy sana, a lot of games have been played. Kwanza tulianza na Argentina. Kijana Messi akafunga bao mbili after kuhata penalty, yani ali break records, now is the top scorer kwa World Cup. Something that other people are struggling. Hata kufunga bao mbili tu inawalemea.
Wewe unaangalia Isaac.
Cristiano Ronaldo is late to the party.
Amechelewa.
Amefunga bao mbili, wengine wakiwa na tano. Jana tuliona Dembele akifunga bao
Alikuwa na para hat-trick, correct.
hat-trick.
3 goals, yes, para 3.
Hat-trick, yeah. So it's been really interesting, but the highlight of the week was the game yesterday, Senegal versus Iraq.
Yeah.
Senegal were in a really difficult group. France and Norway was really difficult, and they're on the verge of exit. But sasa vijana wa Lions of Teranga, they proved that they can, they're the champions of Africa.
Yes.
Sijui mnasema Morocco, no, it's Senegal.
Senegal.
And they proved that they belong to the big stage. Now they have a very high chance of qualifying to the round of 32. I think in African teams, it's only Tunisia who will be not qualifying to round of 32, but the others, they have a good chance. Kina Cape Verde, Though wataenda kupatana na Argentina ni sawa, but they are living the dream, eh?
Kuna chance. Kivade ndani. Ni sawa. They're in dreamland.
Yeah, so watch our enjoy. And for Africans, we have proved that we are that actually this World Cup has proved that the African teams has closed the gap between the rest of the world, the likes of the European teams. You saw Germany, no, it wasn't Germany, which is this team, Ivory Coast, walilemea the Europeans. Yeah, so the African teams are there.
They are strong, of course.
And also Germany versus England versus Ghana.
Ghana, we saw it clearly.
England akakosa kufunga bao na they have the best attack kina Harry Kane, the Bellinghams, but they never did anything. You see, African teams have closed the gap and we're enjoying this World Cup as Africans. Hata South Africa wenye tulikuwa tunawaombea waende nyumbani,
Mungu
Kidogo ndio kidogo wamepita katikati.
Mungu amewarehemu. Wapita katikati pia wako round of 32.
Yeah.
Yeah, so all the best to African teams. I know this time we're going to go far. Yeah.
Of course, FIFA has come under a lot of scrutiny, Wesley, on so many things. But FIFA is using this World Cup as a yani kidogo hii ni kama experiment. Match officiating. Siku hizi contact sport, anakanyaga watu na macontact kidogo, as in it's yani such certain fouls, if they're in the Premier League, there'll be fouls everywhere on the pitch. But right now in the World Cup, unakanyaga, unaambiwa wewe amuka kidogo kidogo.
Amka, amka.
Oh, ile ilikuwa ni Ivory Coast ama nani walikosa kupatiwa penalty kwa box pale na referee na hata ikuwa na VAR. I don't know. Nani, ilikuwa Pape Thiaw ama ilikuwa ni nani?
Ilikuwa
Where the coach at the end of it said that he felt as if VAR was suspended. Like there was no VAR.
Ghana versus England. Ghana versus England.
Yes, in that particular game. And it just reminds me of the game ile pia Kenya ilikuwa inacheza hapa CHAN, where hawakuangalia VAR na watu walikuwa wanakanyagwa. Wesley, wewe highlight yako unaonaje? Match officiating iko fiti, game gani iko fiti, player wako mgani amecome through?
Thank you very much, Tony.
Karibu.
Thank you very much for having me here today.
Anytime.
It's been a very interesting week of football.
Yes.
Tukaanza kwanza na Argentina. Me personally, mi ni fan wa Argentina. It's only that Europe huko pia mi ni fan wa Germany mbaya sana.
Yes. Same here.
So it's been a very interesting week. African teams wamerepresent vizuri sana.
Yes.
South Africa match day one na Mexico, it wasn't personal. We were just hate watching for the hype. Lakini wamequalify, naona walipiga, was it South Korea 1 ile wakaqualify. So it's been a very interesting week of football. And hii World Cup imeonyesha pre World Cup kulikuwa na so much discussions, kulikuwa na so much controversies, sijui mara USA kuna visa restrictions nini nini, Mexico security, lakini ime live up to the hype, especially because even the stadiums, because the discussions were there that European stadiums are better than the American stadiums, but I think tumejionea and we can even, in as much as tunazionanga kwa screen, I know the fans at the grounds are enjoying every bit of the game. And so far, we are praising the African teams because they've really played well, they have qualified. Isipokuwa tu Tunisia. Tunisia wameokota. Netherlands 3 goals, Sweden 5 goals.
Ako walikujia pa DM.
Wako tu, lakini
Kujia pa DM.
Uzuri pia there's an equivalent of Tunisia in Europe, Turkey.
Yeah.
Walipiga USA, but ni juu USA pia wamequalify, so it could be they're just playing for the sake of just ending their games. So it's really been an interesting encounters, and we're really looking forward to the round of 16 fixtures.
Yeah. Yes. Round of 32.
Yeah, round of 32, sorry. Yeah, so it's a very nice tournament.
Yeah.
Hakuna kuboeka. It's only that ni venye time zone pia itufavor.
Yeah, I know.
Unapata game 3 am bana.
Si game ilikuwa saa ile, leo ilikuwa 6. Ilikuwa saa ngapi?
Six,
Ilikuwa 6 asubuhi, eh.
6 6 na brush meno niko kwa game.
Imagine. Actually the funny thing ni unaamka, una alarm inakuamsha, hata huja confirm kama unapumzika, huja confirm hata kama una breathe, unaangalia live score.
Let's go.
Game iko hapo re.
Yeah, it's yeah.
At the same time ku comment on FIFA, congratulations kwa expand game from 30 nini 32 to 48.
32 to 40.
48 exactly.
At least imefanya game imekuwa more competitive, eh? For the fact that hata hii game yenyewe ilianza, World Cup ilianza kama ina ile more of the hype, eh? Lakini sasa group stage imeleta ile hype. At the same time history zimekuwa zimeandikwa hapa yenye hatukuwa tunatarajia. Na pia imefanya pia hii game imekuwa long. Si kama sasa tungekuwa sasa kuna timu zingekuwa kwa group already zinajua zitacheza na nani.
Yeah.
Yeah, hapo FIFA wamefanya kitu nzuri sana.
Na pia during qualifiers, coach wa Italy alikuwa ameongea vibaya juu ya African teams by the way. He's been proven wrong so far. Kama sahii ni 7 teams zimequalify automatic na bado kuna chance ya Algeria na DRC, tuko sawa sana.
Seven teams, yeah. We are good kabisa. Of course, African teams, 7 teams already ndani.
Very good.
Some of the core teams, of course, we expect them to go far. Cape Verde, we wish them very, very, very best. A country with half a million people, including those 23 who were in the World Cup.
So you can imagine that's a huge milestone for Cape Verde, their very first time to make it in the World Cup. And then they're here, of course, making it for the very first time in the knockout stages. I mean, who would have thought? Now, of course, we've seen Panama, Croatia, Colombia, DR Congo, Switzerland, Canada, the game, of course, that gave Canada heartache, Bosnia, Qatar, 2-1, Morocco, Haiti. Haiti kidogo wanted to give us problems, but we reminded them that we might send the police back to them, na wakatulia. Morocco ikashinda huko. Vini Jr., of course, performing the way Vini Jr. enjoys, and Vini Jr. seems to enjoy that samba thing when they are together with their countrymen. They do a good job. Ecuador versus Germany. Wacha tuanze na hiyo Ecuador and Germany. Na sasa juu umevaa Germany.
Leo kanyoroshwa.
Wesley, juu umevaa Germany.
Nimenyoroshwa, lakini
Hiyo game mliuza.
hiyo game,
Germany sold that game.
yeah, it could, yeah,
Mliuza, mkachoma bet, Muhindi amesmile hii weekend.
Mwindi alikula vizuri.
What do you think about the Ecuador and Germany game? Yeah.
So it could be Germany wa cause walikuwa wamequalify automatic.
So they just went.
Yeah, so it could be walikuwa wanasema, "Ah, we've already qualified, we can rest at the best of our players."
Yes.
Ecuador walikuwa, motivation ya Ecuador ilikuwa it's a must win game for them. If they are to stay and have a chance to qualify, they have to win and get all the 3 points. It was a really interesting game. Kwanza uliona celebration ya coach wa Ecuador kwanza? Hey, nilipenda sana. It was a really good game. And first goal for Germany was a bit controversial kidogo because there was a high boot there, but it was given either way. And also Ecuador had scored a very good goal for the equalizer. And there was also a VAR call up prior to, I mean, in the build up to Germany penalty incident, there was a foul on an Ecuadorian player. It was ruled out for a foul. Ecuador akafunga, and it was crazy scenes in that stadium. Yeah. So in as much as Germany lost that game, I didn't really feel bad because overall as a football fan, it was an enjoyable game.
Of course, we enjoyed it. And so Germany will be playing Paraguay in the round of 32. That is on Monday at 11:30 p.m. Monday, the 29th of June, saa tano na nusu Kenyan time. Kelong, Ivory Coast are playing Norway in the round of 32 on Tuesday, 30th, 8 p.m.
Wow. 32, yeah.
And they, of course, they made easy work of Curacao.
Curacao, yeah.
But Curacao have stunned many people. Curacao, a country of 150,000 people only.
Yeah.
Kibera peke yake.
And they're in the World Cup.
The World Cup, yeah.
Kenya, we have 50
Million.
Say India.
1 billion.
But Ivory Coast, of course, Ivory Coast deserve also to be in the round of 32.
Yeah.
And they're playing Norway. That is not an easy game.
It's not an easy game, but it's not also for Ivory Coast and also not an easy game for Norway.
Norway, yeah.
Yeah, because Norway, it's been 28 years since they've been last in the World Cup. So it's a new thing for them.
Yes.
Yeah, although they have good players, the likes of Haaland and
Odegaard.
Odegaard.
Oh, Odegaard, yes.
They have a good squad. But Ivory Coast, remember, they are the African champions a few years ago. So, and they're well experienced. They have a good team. We have Nicolas Pepe. We have Amad Diallo too.
Yeah,
Diallo.
Yeah. He's in Ivory Coast.
The elephant.
So they'll give Norway a run for their money. Although you see that Norway have the fans with them that are doing the rowing, the Viking rowing, yeah.
The rowing, yeah, the Viking rowing, yes.
So it might bring some tension to the Ivory Coast players, but I'm backing our African brothers, the Elephants, to
Elephants, the Elephants sent home Curacao. Ni the Blue Sharks ama ni the Blue Wave? Nani ndo the Blue Sharks? Those names zinachanganya sana. Madheka, but of course Ivory Coast, sending home Curacao and of course beating them 2-0. Now Madheka, Holland, Netherlands is one of the teams that most people walikuwa wamechagua, nasema Netherlands ni one of the teams can actually win the World Cup, looking at the depth ya hiyo squad yao. Walirarua Tunisia 3-1. I think pia Tunisia iliuza hiyo game ya Netherlands. Wewe unaonaje, Madheka?
Netherlands siku zote ni nchi nyingine kali sana football. Isipokuwa hawajakuwa na bahati Bahati hajawahi walalia hata siku moja, ni kama Portuguese.
Historically.
Hawajailaliwa na bahati siku hata moja wakachukua World Cup. Kwa hivyo wanakuanga na nuksi zao, sijui zinatoka wapi, sielewi mimi. Holland ni wakali sana. Na Tunisia, mimi hata ungenitajia hiyo Tunisia, sababu Tunisia nafikiri CAF wafanye kitu.
Imechokesha watu wa investigate
Tunisia next time wakiqualify wafanye kufanyiwa assessment ya wapewe hiyo.
pre World Cup. Pre World Cup examination.
Yes. Sababu ndio nchi Afrika imequalify mara nyingi World Cup.
But hakuna kitu.
Hawajaikosa World Cup hata moja tangu waanze kuenda, lakini hawajaipita, hawajaingia kwa, hawajaitoka kwa group.
Lakini
Kweli.
Sasa hiyo ni nchi aina gani hiyo wale?
knockout
Halafu they were colonized by the French, by France. Mimi nashindwa kama walikoloniziwa na France. Ukiangalia Cameroon, uangalie DRC, uangalie sijui kina nani, mpira wao uko juu. Wachezaji wengi wao wanachezea nje. Tuna Esperance ya Tunisia, ni timu Champions League Africa inacheza vizuri sana. Unaona sasa game zote wanafungwa. Umeelewa? Kuna nchi kama DRC wamepesa kitambo sana, wameingia, wamekuja sasa wameingia. Kwa hivyo Holland si timu ya kufananisha na nchi kama Tunisia. Holland itafanya makubwa. Holland itafanya makubwa.
Of course.
Sababu sioni wakitolewa hivi leo wala kesho round of 32 ama round of 16.
But sasa kumbuka
Wako hapa.
Wako na wako tena zaidi.
Netherlands wana face Morocco in the round of 32.
Morocco,
Mbaya sana.
So hiyo game itakuwa hatari sana.
Na Morocco. Hiyo ni fire.
Hiyo Netherlands unasema itapita, inaenda nyumbani.
Hiyo ni game hiyo.
Ndio, lakini mimi nakwambia nini? Wacha nikwambie mwenzangu. Holland sio mchezo. Si
Ona.
Lakini Morocco pia
moto wa kuotea mbali, sababu wote wana mbio pamoja na Morocco.
Kweli.
itakuwa
Haitakuwa rahisi. 90 minutes naona draw hapo.
And of course timu sasa zinaonyeshanga makali, kucha za timu zinakujanga sasa kwa knockout stages.
knockout stages.
Hii kingine ya group stage huku na Netherlands na Tunisia ilikuwa tu wacha tu warm up, wacha tu warm up.
Piga piga
Sasa watu wameona okombe.
makombe.
Ai bro. Ndio mtaona game sasa. Japan versus Sweden, Isaac. Sweden walikuwa tu hawakukua. Japan ndo hao. Most people of course, I remember watu wengi walikuwa wanashabikia sana Japan.
Japan.
But nilisikia saa hii hata sisikia hata mtu mmoja, hata mmoja tena anaongea juu ya Japan. But of course hiyo game ya venye walishare, walitoka draw, hizo two teams, I mean, almost they are just of the same caliber in sort of rank. So kwa maoni yako Japan na Sweden ilikuwa inakaaje?
Japan, Sweden. Japan, Sweden kwanza unajua hapa sasa ni round of 32 vile umesema tu. Hakuna kila game wanaitreat kama finali. Watu watakuja na aggressive sababu hakuna hapa ati yo hatutangojea ati hapa ni group stage utacheza na mwingine round robin. Biashara round robin ishaisha. Hapa ni kuja na seriousness. Utapata Japan defensive wako na discipline in defensive. Na pia hao wanacheza mpira ya wana counter attack na wanakuja wanazuia. So unlike of Sweden, Sweden hao wana depend sana kuunda balls hapa kwa engine room, kwa midfield yao. Wanatengeneza ball more kwa midfield. So ni game ambayo inaweza hata ishia penalties.
Yeah, of course Japan will be meeting Brazil, hii timu ya Kelong.
Kulingana
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu.
Kwa game ngumu sana.
Itakuwa mbaya.
Mbaya.
Tukienda Wesley, tukienda kwa nini Turkey. Turkey ili disappoint watu wengi sana.
Sana sana.
Sana.
Ai, kina Almiron watu wanakula tu mared sababu wanafunga mdomo kwa kitukana wengine na
Inafana bahati.
Imagine.
wanajua rules.
Yeah.
No, alikuwa ameambiwa before. But of course kama player alikuwa amezoea kuongea hivyo kawaida hiyo inakutokeanga hivyo. But against USA, Turkey came out strong. Unaona kwamba hiyo game ya USA na Turkey ni kama kuna mtu aliuza game, Wesley, ama hiyo ndio ilikuwa Turkey na hiyo ndio ilikuwa USA. Ama USA of course already walikuwa qualify. They didn't care about the result that comes out of that Turkey game.
Yeah, the funny thing about that fixture ni juu USA walikuwa sha qualify, alafu Turkey walikuwa shaenda home.
Kweli.
So ilikuwa tu game ya ku just playing for, yeah, fanatics, exactly.
Ya FIFA rankings.
And by the way, for the fanatics, by the way, deliver because si ilishanga draw ya 2 mama 3-2, yeah,
No, 3-2.
3-2, 3-2, 3-2.
Turkey won.
Turkey walifunga dakika ya mwisho kumbe, yeah, and it was a very good game by the way, because even USA, you see how USA wame step up hii tournament.
3-2 Turkey. Turkey. Yes.
In as much as Turkey had nothing to lose by even losing that game, USA also wali come up strong. Yeah, in as much as wali lose eventually. Na hiyo game, by the hiyo game, the quality of goals they scored, the last kick of the game was a goal by Turkey. Ilikuwa ina cut up in, lakini the build up to that goal was a nani, player wa Real anaitwa nani?
Arda Güler.
Number 8, Arda Güler alipiga mtu chobo hapo juu, akadribble kiasi. It was a very interesting, it was a really good goal. So that game Lived up to the hype of the fans. Turkey, all the best in the next rounds. Turkey, unajua Turkey, by the Turkey were among some people call it dark horses, so walikuwa nakaa wanaweza sumbua Ecuador, Turkey, say akina nani, Ivory Coast pia, lakini wamekuwa they're really good.
But yeah. And of course, if you're joining us, this is Sports Extravaganza. We are live. It's about 43 minutes after 5 p.m. Kenyan time. We are in Canada, Mexico, and the United States of America. We're speaking about World Cup, and we want you to be part of the conversation. Sir Nick, together with Carlos Palekwa, sound engineer, they would like to pick your phone calls. We have our question of the day. We are asking you, what is your best moment so far at the FIFA 2026 World Cup? Which is your best moment? Is it looking at those very beautiful Curacao ladies? Or is it looking at those very humongous Ghanaian women and men in Toronto? What is it? Is it the referee getting a muscle pull in a game? What is it? Is it a referee missing to actually get to a VAR and consult with the VAR? What is your best moment at the FIFA World Cup? Yani, ni moment gani noma sana, poa sana so far kwa World Cup ambayo imekubamba katika FIFA World Cup? Tupigie simu 0795 045 864. Hiyo namba ya kupiga simu. WhatsApp ni 0793267279. WhatsApp, tuma voice note 30 seconds, start with your name, where you're watching this particular show from and the answer. Pia tuma video note, record yourself, chukua simu, record tu, tuma. Usifikirie ati oh, sijui quality ya simu yangu nini, we tuma tu. You just never know. I have a gift for you on this particular show. 22047 is also the number you can send on SMS. On Facebook, we are there, TV47 Digital, TV for Kenya. Facebook, WhatsApp tuko ndani, YouTube tuko ndani, TikTok tuko ndani. Tuma. Nick Mavindi na Sir Carlos wako standby kuchukua simu zenyu. Yes. Now,